Unawaambia nini wasemaji wenzio kwenye michuano kama hii mikubwa ambayo nyinyi labda mmeshakuwa malejendari?
Kina Masanza, kina Ibwe.
Kusema kweli siwaambii chochote.
Kina Ally Kamwe. Especially Ally Kamwe kwa sababu
Hautaki kuwasaidia chochote, hata ushauri.
Sijaumbwa hapa duniani mimi kushauri watu. Nimeumbwa kufanya mwenyewe yanayonihusu.
Kwenye michuano unamwambia nini Ally Kamwe kwa sababu kama inamsurprise hivi.
Utamwambia wewe, mimi sina cha kumwambia.
Haumshauri hata kidogo.
Hata kidogo.
Ahmed, unamsalia mtume kabisa.
Sina wewe, nina roho mbaya.
Kuna siku moja ilikuwa sijui tukio gani, yuko Ally Kamwe na Ahmed. Sasa Ahmed anasema sisi na hawa, anamwonyeshea Ally Kamwe.
Hataki kutaja timu.
Ally Kamwe sasa hawa kina nani? Hawa.
Sawa, tunakushukuru sana. Jumapili tutakuwepo pale, tutakuwa na mashabiki tukipiga update za hapa na pale kwa ajili ya mechi hiyo dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Karibuni sana.
Sisi tunakushukuru sana Bongo FM, kwa niaba ya uongozi mzima na watendaji wote tunakushukuru sana kwa kuwepo siku ya leo, akiwemo Mariam wa Migomba pia tunakushukuru.
Kuna ulazima.
Ni miongoni mwa wasikilizaji wakubwa sana wa Bongo FM.
Ni wasikilizaji.
Wabao la
Akiwa anakuja kwenye kijora huwa lazima asikilize.
Anasikiliza.
Au nimsubiri
Ikiwezekana.
Anataka kufanyaje?
Itakuwa jambo la maana zaidi.
mama mkwe. Nimsalimia, tujaona siku nyingi.
Ala?
Sawa.
Mpambe huyu.
Na huwa anatoa update na yeye kwamba jamani tumepata matokeo, tumefanya hivi kwa
Ndio,
Hata Simba ikipitia kipindi kigumu mara nyingi sana huwa anazungumza kutetea.
na huwezi kumchezea kwenye wakati huu.
ni familia.
Ni familia.
Anapigania.
Lazima.
Nashukuru sana.
Asanteni sana jamani.
Asante sana.